Ikiwa Zanzibar ipo katika shamra shamra za kuadhimisha sherehe ya miaka 56 ya Mapinduzi, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imejivunia na inaendelea kutanua mbawa zake katika utoaji wa huduma bora za kibenki kote nchini kwa lengo la kumfikia na kumnufaisha mwananchi. Katika hotuba yake mara baada ya kuzindua huduma ya PBZ wakala katika viwanja vya Mapinduzi Square Michenzani, mgeni rasmi katika hafla hiyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu amesema serikali ya Zanzibar kwa muda mrefu imekuwa ikisisitiza utoaji wa huduma bora kwa wananchi wake.
Katika awamu ya saba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, tangu kuingia kwake madarakani mwaka 2010 imekuwa ikisisitiza na kuhimiza huduma bora kwa wananchi wake katika sekta mbalimbali. Pamoja na changamoto zinazoikabili, ni kweli kama ilivyosemwa na mkurugenzi mtendaji katika hotuba yake kwamba serikali imewataka mara nyingi waangalie ni jinsi gani watafikia makundi muhimu ya wananchi kwa kuwapatia huduma hizi nzuri ili wawe na uhakika wa upatikanaji wa fedha zao. Sambamba na hili, serikali pia imekuwa ikihamasisha matumizi ya kadi za kimataifa kama Visa card ili kuwafanya wananchi wanaokwenda nje ya nchi na wageni wanaoingia nchini kutumia vyema huduma zetu.
Awali katika hotuba yake, mkurugenzi mtendaji wa PBZ ndugu Juma Amer Hafidhi amesema kuwa tangu mwaka 2019 PBZ ilizindua rasmi mfumo wa kibenki wa Core Banking System CBS, ambapo kukamilika kwake kumetoa fursa za kubadili utoaji wa huduma za kibenki kuwa za kielektroniki.
Kukamilika kwa kuweka mfumo ule wa kibenki kumetoa fursa ya kuibadili benki katika utoaji wa huduma na kuzifanya huduma za benki ziwe za kielektroniki. Na nikasema kwamba baada ya mapinduzi yale ya kubadilisha core banking system, sasa benki itakuwa na fursa ya kuweza kutoa huduma kwa kutumia simu ya mkononi, yani mobile banking, na kuweza kutoa huduma kwa kutumia internet, yani internet banking, na vile vile kurahisisha serikali kukusanya mapato yake kwa kutumia mifumo hiyo pasipo kuja benki wala pasipo na serikali kupokea pesa mkononi.
Akielezea historia ya kuanzishwa kwa PBZ, waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Mohamed Ramia Abdiwawa amesema jumla ya shilingi milioni 160,930,000 na noti za zamani za Afrika ya Mashariki zilibadilishwa baada ya wiki 6 tu ya kuanzishwa Benki ya Watu wa Zanzibar, jambo ambalo lilikuwa ni faraja juu ya uanzishwaji wake.
Jumla ya shilingi milioni 160,935,000 za noti za zamani za Afrika Mashariki zilibadilishwa baada ya wiki 6 tu. Huu ulikuwa ni mwanzo mpya kwa kuleta sarafu mpya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwemo na sisi hapa Zanzibar. Kwa hivyo huu uzinduzi huu wa leo wa huduma za visa kwa wateja pamoja na uwakala wa Benki ya Watu wa Zanzibar ni muhimu sana.
Tumezungumza na msajili na wakala wa PBZ waliohudhuria hafla hiyo tukitaka kujua nini kinachojiri katika taratibu za utoaji wa huduma.
Ni upande mzuri kwa sababu sasa tunarahisisha kutoa pesa kwa njia ya wakala, kulipa malipo ya serikali kwa njia ya wakala, na tunapunguza msongamano wa kibenki. Kuna kupanga foleni benki, kwa hiyo tunaokoa sisi mawakala, tunapunguza foleni huku mtaani. Mwitiko na jamii ni mzuri, mwanzo mgumu, lakini mpaka sasa hivi tunaona wanajamii wanaitika vizuri na tunawaelimisha na watapata kutoa pesa kwa wakala kama kawaida.
Na usajili wetu unaangalia sana kitambulisho, yani ID ya Mzanzibari au Mtanzania, kitambulisho ambacho kinatambulika. Ili uweze kwenda kwa wakala wetu upate hii huduma, lazima ufanywe registration. Mtu anahisi kama ataibiwa pesa yake, lakini unapokuja kwetu sisi tukakusajili na ulinzi mkubwa, kwa sababu unatumia fingerprints, na always fingerprints haidanganyi. Kila mmoja ana fingerprints yake. Kwa hiyo endapo utakuja kwetu tukikusajili kwa kutumia fingerprints, ukienda kwa wakala wetu yoyote wa PBZ, wakala wa PBZ, unaweza kutumia fingerprints yako kwa ajili ya kuweka pesa au kutoa pesa.
Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ ilianzishwa mwaka 1966, miaka miwili tu baada ya mapinduzi ya Zanzibar, chini ya sheria za Zanzibar, huku ikiwa na 100 za hisa za serikali. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.